Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni kukaribisha tena siku na wakati mwingine tunapokutana katika darasa letu huru, darasa pendwa la Nyota ya Mwanamke. Tunakutana na wanawake mahiri wengi ambao wamesha ziona fursa na hatimaye wameamua kuzichukulia hatua. Leo niko na baadhi ya kina mama hapa, tutakwenda kuzungumza mawili matatu. Nia na madhumuni ni kujenga, kuhakikisha kina mama wote wanakuwa safi, na hata kama sio mwanamke, lakini kupitia wanawake tutajifunza mengi, kwa sababu tunaamini kwamba kila mmoja wetu ni zao la mwanamke, au sio? Naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Kwa pamoja kwa moja basi nikukaribishe katika kipindi hichi cha Nyota ya Mwanamke. Kuna mama mazuri, habari za asubuhi.
Salama.
Mnajisikiaje kuwa katika Nyota ya Mwanamke siku ya leo?
Najisikia vizuri.
Najisikia vizuri tu.
Tunashukuru na tunajisikia vizuri.
Okay, safi sana. Basi tutakwenda kuzungumzia suala zima la msongo wa mawazo unamuathiri vipi mwanamke. Sisi ni wanawake,
Ndiyo.
Ndio.
kila mtu ana maisha yake anayopitia, lakini je, kupitia haya maisha tunayopita tunakutana na makwazo mengi, na sisi ni wanadamu, makwazo hayana budi kutokea, lakini tujipe moyo, au sio? Tunajipiga kifua mara tatu, sisi ni wanawake. Sasa basi, panapokuja pale msongo wa mawazo, je, unaweza kumwathiri vipi mwanamke msongo huu wa mawazo? Nikianza kwako Evangelina,
Mimi katika msongo wa mawazo akina mama tunaathirika kwa vitu vingi sana. Pengine naweza kushikwa na presha ghafla kutokana na mawazo. Alafu watu wakati mwingine unakuwa huna ile amani. Kwa hiyo moyo wako unakuwa ni moyo ambao na wasiwasi tu. Huwezi kufanya kitu kwa amani kwa sababu yeye unakuta yani kichwa yani kimechoka yani. Kutokana na yale mawazo, msongo wa mawazo ambao unapata. Yeye unaishi kwanza hata huna amani. Presha inaweza kaa inakusumbua. Wakati mwingine hata kisukari vile vile inaweza kukukamata kutokana na ule msongo wa mawazo ambao umekuathiri kwenye.
Nini labda kinapelekea kupata msongo wa mawazo?
Asante. Ni vitu vingi vinavyopelekea kupata msongo wa mawazo. Kwa mfano, pressure, stress nyingi, huli kwa furaha, huna amani rohoni. Kwa hiyo, hivyo vyote vinaweza kukupa msongo wa mawazo.
Okay, yeah, happy. Sasa pengine msongo huu wa mawazo unaweza kusababishwa na nini? Ambao ni pressure zinakuja tuna nini, lakini sasa vyote mpaka pressure sijui nini vinaweza vikatokana na kwa nini kinachochangia? Kwa nini ukose amani? Kwa nini upate pressure? Labda kutoka kuna kitu gani ambacho kinasababisha mtu mpaka unaingia katika hali hiyo?
Kwa mfano mimi mwenyewe kijitolea mfano, mimi na binti yangu alikuwa alivyomaliza form 4 akachaguliwa na serikali kwenda shule, akaenda mkoani Mtwara. Sasa watu wakawa wananiambia, wewe unakubalije mtoto wako aende mkoa huo? Huo mkoa uko kinyuma kielimu, afu na zile imani zetu kwamba mkoa wa Mtwara yani una mambo ya ushirikina, usikubali mtoto wako aende huko. Lakini kutokana sana kipato ambacho tulikuwa nacho, tukashindwa sisi kumpeleka, tukashindwa kumhamisha asiende huko, ikabidi tuende huko. Ameenda kusoma hivyo fika likizo ya kwanza akarudi vizuri, likizo ya pili akatupigia simu, mama, mimi huku naumwa sana, kichwa kinaniuma sana, kichwa kinaniuma sana. Nikamwambia basi nenda hospitali. Akaenda hospitali akaambiwa ana pressure. Sasa kutokana na yale maneno ambayo nilikuwa naambiwa, bwana huko Mtwara ni kubaya, watu wakienda huko mara nyingi huwa warudi. Kwa hiyo nikawaza sana, mawazo yakawa mengi sana. Nikasema kumbe nilipokuwa naambiwaga Mtwara bwana kuko hivi, kumbe uko hivyo kweli. Kwa hiyo nikakuta na mawazo mengi yakanitokea, nikaanza kuugua, pressure na mimi ikapanda, vidonda vya tumbo vikapanda, kichwa kikaniuma. Kwa hiyo ndio nasema yani una ugumu wa maisha na unachangia tuwe na matatizo kama haya.
Ehe, just yes. Watachifiza.
Yes.
Oi.
Oe. Mi kwa upande wangu msongo wa mawazo unatokana na changamoto za maisha. Licha tu ya kusema kuna familia, ugumu pia wa maisha unaweza kufanya ukawa na msongo wa mawazo.
Maybe hiyo kipato huna, alafu unahitaji vitu vingi, unapelekea unakuwa na msongo wa mawazo. Unatamani kufanya kitu ufike sehemu, lakini kinachokwamisha ni kupata kipato cha pesa, inakuwa inakuletea msongo wa mawazo. Pia kwenye familia unakuta labda huku unahitajika hichi hichi, yani ufanye hivi, mambo yanakuwa ni mengi, yanakupelekea unapata shida katika akili yako.
Kwa sasa hivi kwa maisha yalivyo, ndo lifestyle wanasema, mtindo wa maisha unapelekea baadhi ya wanawake wengi kuingia kwenye changamoto za msongo wa mawazo, hususani wanandoa. Kwa nini wanandoa wamekuwa ni walengwa sana wanandoa?
Wanandoa wanakuwa ni walengwa sana kwa sababu wakati mwingine labda kwa mfano kama unaweza kukuta labda kama mimi labda nimefanya kitu fulani hivi. Sasa kile kitu labda hakiafiki kukubali kwamba mwanamke na nimesema nifanye hivi. Sasa nakufanya labda kukudharau, unakuwa sasa na mawazo. Inakuwaje? Mbona mwambia mume wangu tufanye hivi na yeye anakataa? Ina maana mimi si msaidizi wake. Kwa hiyo tusishirikiane moja mbili tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba kina mama wa ndoa tunapata matatizo mengi sana kutoka kwa kina baba. Ndio anafanya tunakuwa na matatizo mengi, vidonda, sijui pressure nini. Kwa hiyo ndoa ndio zatuathiri sana kina mama.
Ila. Wanaanza kuogopesha watu wasiingie kwenye ndoa sasa. Ndoa zina changamoto. Usiambia kwamba tuna nini, tuvumiliane, tuchukuliane, tustahimiliane. Ndio ndoa zenyewe.
Ndio, Eva, najua tuliambiwa kwamba tuvumiliane, lakini sasa unavumilia, lakini na ile nafsi na yenyewe inachoka.
Inachoka.
Sasa ile nafsi inavyochoka ndio sasa hivi inaanza mambo mengine, pressure, mara kichwa, mara nini, ukimwona anaingia tu moyo unashtuka, unakuwa na wasiwasi mwingi.
Hivi inawezekana kweli, hebu yani tuongee kwa sio wanandoa au watachukizi ndo bado? Wengine tu hapa ni wanandoa. Hivi inawezekana kweli unaishi na mume au mke wa kwako kabisa, ambao mlipendana, mkapanda madhabahuni pamoja, labda mmezaa, mmelea watoto wenu, alafu mkaanza kama unamwogopa mtu mwenzi wako. Hivi inawezekana?
Kuna stage inafika inawezekana.
Hebu nipeni experience, na mimi sijafikia nani hatua hiyo. Hiyo inakuwaje hiyo? Sasa ndio mwandani wako, msiri wako, kila kitu kwako. Sasa ni kama unaweza kumuogopa.
Unaweza kumwogopa kutokana na unajua umri unavyoenda ni kadri mtu naye ana change.
Okay.
Unaelewa? Mnapokuwa vijana mnakuwa wazuri wazuri wazuri. Sasa mnafika ile umri. Unaweza kuta labda kwa mfano sisi kina mama tuna mambo ya kitchen party na nini na nini. Sasa kujishughulisha mnaenda.
Kujishughulisha mwanamke
Sasa kuna umri ukifika wa baba anakuambia si hamna ruhusa kwenda huko. Unafuata nini huko? Kwa hiyo mwenyewe unakaa sasa nini? Huna ile amani. Kwani sishikana na wenzangu? Kwa hiyo ndio hivyo ndoa zinakuwa changamoto.
Lakini sio kama ni the way ulivyomzoesha mwenyewe kwamba mimi sishiriki. Kama amshazoea kuanzia mwanzoni, wewe unashirikiana na wanawake wenzako na nini. Hata
Hivyo mabadiliko huwa yanatokea. Huwa yanatokea.
nipende experience hapa. Niko na majungu makuu. Kumbe ya kwangu inakuja. Eti Hilda niambie.
Hiyo inatokea, mnakuwa na maelewano mwanzoni vizuri, mmependana vizuri, mnashirikiana, inaenda inaenda inafika mahali, hasa wale wanaokunywa pombe wanakuwa hawataki tena uende sehemu, hata ukimwaga labda kuna kitu hivi na hivi na wenzangu tushirikiane, hapendi. Wengine wanafikia mpaka kutengana vyumba, kila mtu analala chumba chake. Kwa hiyo changamoto za baba na mama ziko nyingi tu.
Najua kwamba ni vijana ndo wanakuwa na heka heka sababu bado wana mapenzi ya ujana ujana nini. Kumbe hata kuna mfika kwa utu uzima na ndo mapenzi yanamka upya ya wivu tena.
Oh, hatari. Wengine wakifika umri mkubwa ndio ni ngumu.
Wivu unaongezeka.
Yaani hapendi, anapenda umsikilize yeye zaidi. Siende huku, anataka utii. So unakuwa saa ingine labda una mambo ya ushirikiano na kina mama kama vikoba, kuchelewa kule zaidi inakuwa
Faini kule kama kawaida, ukichelewa kuna 5,000 pa.
ehe, ehe, ehe. Sasa anakuwa haridhii vitu kama hivi. Saa ingine hata wewe mama kipato chako labda ujasiriamali kinapungua, ukimwomba hata akuongezee, saa ingine anagoma. Ndio, kwa hiyo kuna changamoto nyingi nyingi tu.
Lakini wanaume anatugomea kwa sababu inaonekana wanawake tunaonekana baadhi yetu pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, haihesabiwi. Yaani kuna nyumba kuna baba ana 200,000, mama ana 500,000, lakini nyumbani kuna 200,000.
Japokuwa kweli mambo ya kina mama yanaweza kuzidi, kwa hiyo kule kwenye mambo ya kuhitaji pesa kukawa kidogo kunazidi. Sasa baba naye wakati mwingine anafika mahali naye anakuwa anachoka. Ndio.
Hey, haya bwana, naambia baba ndo kichwa cha familia. Sasa kichwa tena kinaanza kuleta mambo meusi meusi. Eti happy.
Ndio. Ndio hivyo, ndoa ina changamoto nyingi na vitu vingine sisi wamama tunajitakia sisi wenyewe. Na sisi wamama tunakuwa na mambo mengi.
Kwa mfano
Unakuta mama yani ana vikundi. Vikundi vyake, si vikoba vyake, michango yote ni ya kwake, kicheni pata anaitaka yeye. Yaani vitu vingine vitupite. Lakini wamama hatutaki kupitwa. Na sisi wamama ndio tunaobeba familia. Maana baba anaweza akayumba, akaondoka nyumbani hajaacha kitu chochote. Naye mama huwezi kumwacha mtoto wako hapa analia na njaa anafanya nini? Lakini sasa ndio hivyo, ukishajiunga na hivyo vikundi vingine, utakuwa sasa unaweza kujigawanyisha vipi? Huko nakutaka na huko nakutaka. Ndoa unaitaka, mume unamtaka. Familia ndio kama hivi inakuangalia. Kwa hiyo mimi nilichokwambia na mama tupunguze mambo mengine.
Stress za kujitakia.
Vingine tunajitakia sisi wenyewe. Mama huko anacheza mchezo, mama huko anacheza shughuli yenyewe ukiangalia kipato chenyewe anachokiingiza ni kichache. Sasa hapo unakuta anaweza kumfanya akaenda sasa kufanya vitu vingine ambapo yani kwenye jamii inakuwa haipendezi.
Watachipukizi.
Mimi kwa upande wangu kwenye ndoa inakuwa ni yani kuto kusikilizana baina ya mume na mke. Labda kama wanavyosema kwamba unakuta mtu wamama sisi tuna vitu vingi sana, tunatamani kuwa kwenye vikundi vingi, tunatamani kila shughuli ya mtu ushiriki. Na kila yes, lakini sasa ukiangalia ukija kwenye
Sio ndo si marafiki zangu wote, nataka na mimi niwe karibu na mavaibu yasinipite.
yasikupite na nguo usikose, yani uwe mpya. Kwamba nilienda shughuli ya huyu nikavaa hivi, huku sitavaa hivi. Kwa hiyo unakuta mawasiliano hapo yanakuwa sio mazuri, kuto kusikilizana.
Nataka kurudia nguo.
Haya, mwanaume anakuambia mimi labda sina hiyo pesa sasa hivi, hutaki kuelewa wala nini hivyo. Kwa hiyo inakuletea wewe kuwa na mawazo sasa, kwa nini mwanaume hataki kunitimizia hivi au vipi, inakuwaje? Inakuwa vitu kama hivyo, nataka nikatunze, nataka sijui nikafanyaje, unakuwa huna kipato hicho. Kwa hiyo kusikilizana unakuwa hakupo. Sasa na mwanaume akishaona hivyo au ameforce, labda kuna vimichezo yetu tunayocheza vya chini chini huko
Hivyo 2,000 kila siku yani. Ukiachia mkuu wa meza pale unakata 2,000 unaweka ya mchezo jioni, alafu mchana unakula dagaa utembele, jioni baba akija ndo nyama robo pale kinakata vitu vinakuwa sotojo zito zito, baba akija anajua tulikula mchana hivi vizuri na jioni tunakula vizuri.
havijulikani, unaweka pembeni. Yes. Kumbe hamna chochote. Ndivyo vile vitu tunavyoweka sasa, unakuwa tumejibana mwanamke, nataka nifanye labda na unaona kwa sababu mtu siwezi kumwacha kufanya kitu chake. Kwa hiyo ile uliojibana sasa inapelekea mwanamke, kwa nini mimi nilikataa? Alafu kwa nini amefanya? Na wivu pia napo unakuwa umeingia hapo. Ndio inaleta changamoto kama hizo. Kwamba umetoa wapi hiyo pesa? Mimi nilisema hapana, wewe kwa nini umefanya?
Heka zina
Eka zinaanzia hapo.
hivi, inawezekana ni sawa kumshirikisha baba kwenye kila kitu.
Kushirikishana ni vizuri na inategemea ndani ya nyumba mnaishi vipi. Umeona? Kwa sababu mwingine unaweza ukamshirikisha ukampa kila kitu. Sasa ukishamshirikisha ukamwambia mimi na kipato hiki na hiki, da basi hata hiyo kodi ya meza hapo inaweza pia ikapungua. Kwa ndio maana unakuta mama vitu vingine wanavifanya kisiri. Unakuta mama mwingine anaenda anachukua mkopo hajamshirikisha mume wake. Sasa kuja kulipa unakuta mkopo mama ule kakwama. Kumwambia mume wake hivi na hivi, mume wake anakupa mimi nitaanzaje kumwambia? Wakati nakuchukua sikumshirikisha. Sasa nimekwama kulipa nikamshirikisha, hapo inakuwaje? Sasa hapo ndio changamoto za ndoa zinapoanzia.
Hivi wanaume kwa sisi wanawake ndio tuna shida hapa.
Wanawake wengine tuna shida, ni wapo kabisa wanawake ambao tuna shida.
Kuto kushirikisha
Kuto kushirikisha yeye. Na hivi yote inatokana na sisi mama tunakuwa na tamaa. Mtu atakiwa kila shughuli ikitokea avae nguo mpya, asirudie nguo. Wewe fulani atanionaje? Kwa hiyo unakuta anaenda kwenye mambo, kuna siku hizi kuna mikopo ambayo unarudisha sijui kila siku, inaitwa jina gani sijui. Kuna jina.
ya kila siku tusihitaji, tumeshaijua hiyo ya kila siku hiyo.
Sasa mniambie mama, unaenda kuchukua mkopo huo kila siku hujamshirikisha mume wako. Utaweza kurudisha kweli? Na ule mkopo anakupa masaa sijui manga. Ukipitisha saa tu faini unatozwa faini. Ndio hivyo.
Pia kuna mikopo ambayo unafungiwa ndani kabisa, mnakuwa mnaanza kwenye kikundi, sasa mmoja wenu asiporejesha mnafungiwa.
Mnafungiwa wote.
Hivi inakuwaje? Kwenye experience duniani kuna raha. Mungu atupe maisha marefu, kuna raha nyingi. Kwa hiyo mnafungiwa.
Ndio mtafungiwa ndani sasa.
Na mpaka saa ngapi? Ndio hatuna sasa, ndio tumekuja kila mtu kuja na hela yake ya ngama ya rejesho lake, mwenzetu hajatokea ndo kashatosha kwenye mataa, tunafanyaje?
Ndio kwa sababu lile kundi mnavyojiunga mnakuwa mko watu wengi, ila mnakuwa makundi matano matano. Kwa hiyo sasa wale wenzenu nao itabidi wafanye nini? Wawasaidie saidie.
Au ndo mpaka tena nampigia mume wangu, nimefungiwa huku, mama nani amenani asijajiambiesha.
Au ndo unampigia sasa mume simu sasa, mwenzano hii 1 2 3 na mume sasa hapo kumwambia tangu mwanzo, au ufikiria kitatokea nini?
Na mume hajajua. Sisi kuna raha huku. Wewe wanawake sisi ndo tuna tatizo yani. Kuto kushirikisha mume wako katika jambo ni tatizo pia. Hivi mama, hii ni kidogo mama Evangelina pale na mama Hilda, tusaidie. Hii enzi zenu mlivyokuwa mabinti kipindi wa moto wa moto ilikuwepo, ndo siku hizi sisi tu ndo tulokengeuka tena?
Siku hizi ndio imezidi. Kwa hiyo sisi wakina mama hasa wa sasa, tamaa inawaponza sana. Mpaka unastukia vitu ndani vinaanza kuja kubebwa, baba hana habari. Hodi hodi haziishi. Kumbe mikopo mama ulichukua kumshirikisha baba.
Changamoto.
Changamoto.
Kwa kweli unaambia kuishi kwingi kuona mengi. Ikiwa bado unaishi, umshukuru Mwenyezi Mungu akupe umri pia uzidi kuyaona mambo yanaendelea. Inaonekana kwamba chanzo cha matatizo ya wanawake wengi baadhi yetu kuwa na msongo wa mawazo kupitiliza ni mikopo. Mikopo ndio inaonekana kuwa ndio chanzo cha matatizo haya yote. Na mikopo hii vipi? Kuto kumshirikisha mwenzi wako na kuto kuwa na mkopo mmoja, unakuwa na mikopo mingi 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 mingi, ndio chanzo cha matatizo kama haya. Lakini tutaendelea kuyajua mengi na mengine hasa yanayozidi kuchangia wanawake baadhi kuwa na msongo wa mawazo. Hii ni Nyota ya Mwanamke, endelea kukaa na sisi ili uendelee kuyapata mengi kupitia wanawake hawa ambao leo tunazungumza hapa kwenye kipindi chetu pendwa Darasa Huru la Nyota ya Mwanamke. Baki nasi tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo.
Naitwa MC Mama Kamanda Shelawadi wa Miwanja, napatikana maeneo ya Buza kwa Mpalange.
Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
Sema Jambo Rafiki.
Jambo Rafiki, sauti ya mtaa.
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 Kazi na dawa. Oya, huku Buza kwa Mpalange, kazi na dawa. Pesa pesa. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Buza ni amani, huku hata panyarodi hawajawahi kuwasikia.
Upo tunaibiwa mpaka mchana, mpaka saa 5 mchana mtu anakabwa.
Pisi za Buza zilivyo lazima walingelinge kidogo, lakini anaitwa Salma.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, tushikamane.
Naam, tumerejea tena kwa ongo yetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke. Kubwa leo tunajadili kuhusiana na swala zima la nini kinasababisha mwanamke kuwa na msongo wa mawazo. Imeonekana baadhi ya wanawake wanakuwa na msongo wa mawazo, hata wengine wamefikia mahala wanaanguka barabarani, presha za ghafla, sukari imeshuka, mara imepanda zaidi. Kwa sababu ya nini? Mikopo na vikundi ambavyo havina mpangilio. Unakuwa na vikundi vyako vingi vingi, mikopo mingi mingi, pasipo kushirikisha wale wenzetu ambao ni washirika wetu, waume zetu, wake zetu, na hata pia kina baba wapo ambao wanafanya mikopo. Eti jamani, kina mama. So hapo kina baba anafanya mikopo ya siri siri. Baba mpaka ana labda ana patwa na umauti, mama hafahamu lolote kuhusiana na mwenzi wake. Hii ikoje? Naanza pale.
Katika hitimisho letu kuhusu kwamba msongo wa mawazo, tunatakiwa sisi kama kina mama au wanandoa tuwe waaminifu na tuwe wazi kwa waume zetu. Unapofanya kitu mshirikishe kwanza mwenzio kwamba kuna 1 2 3. Akishakwambia hapana ni hapana, tuwe watii. Tukishakuwa watii, msongo wa mawazo utapungua. Alafu isitoshe, akina mama tamaa zetu hizo ndio zinazotuponza. Nimemwona fulani ana gari fulani na mimi lazima nipate. Sasa hivi utapopata ile gari sasa inakuwa mtu unaingia kwenye mambo ambayo sivyo inavyotakiwa mwanamke ufanye vitu. Tunachotakiwa sasa sisi kama akina mama, ili Mungu aweze kutusaidia tusiwe na msongo wa mawazo, mwenzetu wa ndoa tumshirikishe kila kitu. Baba anaenda kuchukua mkopo wa nini? Wafanye hivi na hivi na hivi, usiende, tukubali tusiende.
Kwa sababu unapoenda kuforce kwenda kuchukua, baadaye unakuja kumpa ile mwenzio nini, hata mwenyewe anaweza kuwa na msongo wa mawazo. Watu wanapokuja kwake spidi, kuja kukusanya sijui mke wako, sijui saini hii picha ni ya kwako baba, ameweka kwenye fomu, kusaini mtu mwingine akamsainia. Kwa hiyo tunaomba sisi tupunguze ile tabia ya kufanya vitu vya siri, tuwe wazi kwa waume zetu, na unapochukua huo mkopo ujue kwamba unauchukua na unafanya nao nini, una faida gani katika jamii yako. Tusikwende kuaibisha jamii kutokana na mambo ambayo sio mazuri.
Lakini sasa baba ndio hivyo, baba kila kitu baba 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 hapana, kila kitu baba hapana, kila kitu baba hapana.
Hawezi kuwa hapana kwa kitu ambacho anaona kwamba kina manufaa. Yaani tuchukulie kwa mfano, na mimi nilikuwa kwenye vikoba, mambo ya vikoba, tumefanya vikoba vikoba vikoba. Lakini mwisho wa siku kuna watu waliochukua hela hawakurudisha ile mikopo. Kwa hiyo ina maana kwamba vile vikoba tukaja tukafunga, kwa sababu tunaona kwamba tutatuletea nini matatizo, na vingine mpaka wengine wakapata mauti kutoka na pesa ya vikoba. Na hivyo ulikuwa nini?
Pressure mpaka mtu anakufa.
Mpaka mtu anakufa. Na hapo unachukua mkopo, humshirikishi mume wako. Mume wako anakuja kusikia tu, oh, unaitwa serikali za mtaa au unafanya nini? Kwa kweli sisi kina mama, hizo tabia tuziache. Sio tabia nzuri.
Ehe, Hilda.
Mimi siko tofauti sana na huyu mwenzangu aliyoyasema kwamba ukiwa na mwenzio upende kumshirikisha. Kama unataka kufanya jambo umweleze kwamba nataka kufanya hivi na hivi na hivi, na yeye aridhie. Kusudi mwisho wa siku aelewe kwamba hii hela imepatikana hivi na marejesho yake yanatakiwa hivi na hivi. Na kwa upande wetu si akina mama tupunguze kidogo tamaa. Ukimwona mtu ana mkoba wake au ana nguo yake hivi, na wewe usitake kwamba na mimi niwe nacho. Kama una uwezo turidhike, uridhike kuwa na kile ulicho nacho. Alafu vile vile tupende kusali. Mambo mengine tumshirikishe Mungu. Tusiende tu pupa pupa, kukopa kukopa, tamaa, umemwona mwenzako ana hiki, amefanya hiki, au michango labda ya harusi, sherehe nazo pia tupunguze. Sio utoe michango kila sherehe.
Na mimi na wadau wengi jamani, tena wanajumuiya wenzangu, wana kikoba wenzangu, bado wafanyakazi wenzangu. Na shughuli kila siku tunazo sana.
Tupunguze.
Ndio nitamwacha mwanakikoba mwenzangu, nitamwacha nani yule mwanajumuiya mwenzangu. Naimba naye kwaya. Kuna mwanajumuiya, kuna mwimba kwaya mwenzangu, kuna mfanyakazi mwenzangu, kuna mwanakikoba, alafu jirani yangu. Zote hizi shughuli zinanusu tano hizo, alafu tayari kuna miezi mitano. Kwa zingine unakuta labda ni miezi hata mwezi mmoja na shughuli tatu mbili.
Ni kujitahidi kujipanga, kupunguza. Sio kila shughuli. Unatoa baadhi, baadhi nyingine unapunguza.
Kuna jambo moja nataka kidogo tushare, japokuwa wanaume kawa wakali, lakini niko na kina mama. Na wao wanaweza kashare na siku kutumia message mkatuambia. Kuna baadhi ya kina baba huwa hawashirikishi pia wake zao. Ni kwa nini?
Wapo.
Na hasa miaka ya nyuma ilikuwa zaidi, at least kidogo miaka ya sasa naona kidogo labda ndo 50 kwa 50 tufanya nao tunakakamaa, tunaweza kujua vizuri kuhusiana na kina baba.
Kuhusu
Miaka ya nyuma nakuta baba labda ana mali saa zingine nje, anamiliki mali nyingi, au hata na mikopo mingine amechukua. Unaona tu biashara, duka limejaa, kila siku limejaa, lakini unajua kama ile duka ni la mkopo baba amechukua, hajakushirikisha. Unakuta baba mna magari nyumbani, hata nyumba mnaishi kumbe imejengwa kwa mkopo, na ni mambo mengi, lakini mume hakushirikishi. Baadaye akifa ndo mambo yanaweza kuibuka.
anaanza kuibuka. Mwingine pia anaangalia pengine mama asifahamu yale mambo, labda atajua hapa baba amepata hela hii na yeye hataki ujue. Kwa hivyo inategemea makubaliano yenu ndani, uelewano wenu. Tu wengine wanafanya siri, wengine wanaweka tu bayana, mama anafahamu. Mwingine hapendi. Kusudi usijue labda ana kipato hiki, alipata hela hii mahali, alipata hela hii. Kitu unakuwa na mambo yao ya siri, hawataki mama ajue kwamba
Kwa nini sasa hiyo? Kwa sababu kuna baadhi ya makabila kutoka kule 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 kaskazini kule kwa ndugu zangu kule.
Yaani kusema kweli Daeva, wa baba kutokushirikisha wanawake zao sijui mali wanajificha ficha, inategemea na mlivyoanza. Kwa sababu kama mlianza hamna chochote, Mungu akajalia labda mkawa mmejenga nyumba zenu 3, 4, 5. Umenielewa? Sasa hapo atakuficha kitu gani wakati unajua? Nimekuja kwako sijakuta kijiko, Tumenunua kijiko, tumenunua sahani, tumejenga hizo nyumba zote nazijua. Ukikuta labda kuna kitu ambacho ameenda kukifanya pembeni ambacho sivyo, ina maana ukishatekwa na mtu mwingine, mtakuwa mko wawili.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani kwamba akufiche kitu wakati mko wote, anajua kwamba hiki mke wangu anakijua, hiki mke wangu anakijua.
Oh.
Ukishaona ameshafanya hivyo, huko nje ndio kishatekwa. Yuko na mwenzio huko nje ndio ameshamtengeneza, kishawiva, kwa hiyo anaona kwamba hii mali siwezi kumwambia mke wangu. Lazima niifiche tu. Pengine kuta labda amezaa hapo mtoto, asema hii mali itakuwa na mtoto fulani. Kwa hiyo maana kuta saa nyingine mtu amekufa, unaona mtoto analetwa. Mtoto wa nani? Mtoto wa Zua. Alimzaa lini? Anabeba kadi lake la kliniki, kadi hili hapa.
Kila kitu.
Na mama anasema, wewe usipate tabu, nimeshajengewa na nyumba yangu iko kule Salasala.
Ngoja tu mtambue tu ni mwanafamilia mwenzetu.
Nimemleta tu nijue kwamba huyu ndio mtoto wenu. Utasema nini? Kwa hiyo ndio hivyo Eva wanavyofanya watu.
Lakini mimi nikafikiri labda ni kwa sababu wanawake ukishajua wala kuna baadhi ya wanawake ukishajua baba ana hela au ana mali, wanakuwa sasa ndio wasumbufu, wanataka kutapanya mali na kuzitumia ovyo. Kwa hiyo labda ndo wanaume wanaamua kuficha, hawataki kabisa ujue kila kitu unatoa kidogo, kwa sababu ukiona na duka lenyewe ndo hili moja, kwa hiyo unalitumia kwa akili sana kwamba lisije likafilisika tukarudi juu ya mawe.
Hapana. Yaani ndio maana naambia kwamba usione mtu mwenye mali ukapatikia mali yake. Tafuta ambaye hana, uanza naye, mtadumu. Kwa sababu huwezi kujua ile mali alipataje. Unakuta mtu amejenga ligorofa lake hapo, Eva nimekupenda, asema ndio hapa hapa. Ile gorofa Hujui ameanzaje ile gorofa.
Mali ya.
Mimi nakumbuka baba aliniambia, mwanangu, unataka kuolewa, usitafute mwanamume mwenye hela.
Oh.
Usitafute mwanamume ambaye ashajenga nyumba.
Sasa moyo ushamdondokea moyo sasa, moyo.
Tafuta watoto wa siku hizi ndio wanachotaka. Wakute kila kitu kiko tayari, ndani kumejaa kuko full. Asiulizwe kwamba nenda kanunue kijiko au nenda kanunue sahani. Sasa hiyo ndio inakuja kuwatesa sasa.
Yaani mimi naona vitu vyote walivyoongea ni viko sawa. Lakini labda si labda tumshirikishe Mungu. Maana saa ingine unaweza kukuta mwanaume ana kitu, mkatafuta wote pamoja. Anakupenda, unampenda. Lakini mkishapata wewe tena kashakuona ushakuwa mtu wa zamani.
Mtu wa kale kabisa.
Ehe, wewe tena umfai, sio type yake. Na hapo umemkuta hana kitu, mmehangaika jua lenu, mvua yenu, mmetafuta wote kwa pamoja. Lakini wanaume zetu wanakuja baadaye wanatubadilikia. Ndio maana unakuta hata watoto wa siku hizi wanasema, bora mimi nimkute akiwa navyo. Unajua hata akiniacha haitaniuma sana. Lakini hivi tumechuma wote pamoja. Baadaye anakuja ananibadilikia. Roho inakuwa inaniuma, itaniuma sana. Yaani sisi tumekuwa tofauti. Yaani dunia sasa hivi si imebadilika, maana tofauti na mama zetu na mabibi zetu. Alafu sisi, yaani dunia si imekuwa na mambo mengi, maana enzi zile kulikuwa mna mambo mengi.
Okay, watu nakubaliana kwamba chanzo cha msongo wa mawazo unawapelekea baadhi ya kina wanawake kuathirika ni inasababishwa na sisi wenyewe kuto kujitambua, kuto kukubaliana na hali halisi na kutokubali kushindwa kwamba hichi kitu hakiwezekani, inabidi basi tufanye mpango huu. Nakusihi mwanamke mwenzangu na mdau wa Nyota Mwanamke, bila shaka umeweza kupata mengi kupitia kipindi hichi cha leo, lakini kubwa, kila mmoja anatakiwa afanye kila kitu kwa kiasi. Kila kitu ni kwa kiasi. Tusifanye vitu vikubwa ambavyo vinatuzidi uwezo, mwisho wa siku vinatushinda, tunaenda kuangukia kwenye mambo ambayo hayapendezi, mwisho wa siku tunapata msongo wa mawazo, na hatima ya msongo wa mawazo ni nini? Inapelekea kifo. Unakosa bara na pwani kwa sababu ya kuto kukubaliana na hali halisi. Hii ni Nyota ya Mwanamke, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, ni Woman of Grace. Till next time, bye bye.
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 Tushikamane mikono, tusonge mbele,